Mimi naitwa Ruben Mutua Mwanzia.
Naam, mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Asante sana Somo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti ya BBI?
Kulingana na mimi, ripoti ya BBI ni kitu kilitengenezwa na watu wakiwa na nia sababu, nia fiche ambayo haisaidii mwananchi yoyote. Tukiambiwa mambo ya youth, sio youth wote wako university wanasoma ata wataseka na ile mambo ya elimu. Sio youth wote watafungua biashara. Kuna youth wanauza miwa, kuna youth wanafanya makanga, kuna youth wanafanya kila aina ya kazi. Wameangaziwa katika BBI. Hii ni danganya toto, kwa sababu kama kuna mwananchi anaunga BBI, huyu lazima apelekwe Mathare akaangaliwa akili yake, kwa sababu huwezi kuniwekea mambo wabunge 70 uniongezee mzigo mimi. Tumetoka COVID-19, hakuna biashara. Hata vile unaona nimebeba hivi, alafu mtu anakuja kuniambia mambo ya BBI. Hiyo ni nonsense. Wakenya wanafaa kuwa kuchanuka. Hii ni mambo ya Raila kuleta mambo, akishindwa kila siku lazima alete mambo yote. Tulianza naye kuchange mambo ma ABCs mpaka wa leo. Huyu si mtu wa kufuata katika Kenya hii. BBI Wakenya wanafaa kuiangusha. Mimi nikiwa mmoja, kura yangu nitaangusha BBI, haina maana kwa mwananchi. Hii ni kubabaisha watu wa Kenya. Tumechoka na kila siku siasa za Raila.
Bwana Mwanzia, umetaja kuhusiana na ajira kwa vijana. Kwa mara ya kwanza kutakuwa na tume ambayo BBI inasema tume ya vijana ambayo itabuniwa na kuweza kujumuishwa katika katiba kuona kwamba imeweza kusawazisha ajira kwa vijana haswa inapokuja katika nafasi za kazi ndani ya serikali. Huoni labda ni jambo zuri hilo?
Hiyo nimekwambia ni tanganya toto. Tuko na Minister of Youth, Gender and Soba. Hii Minister of Youth imefanya nini kwa vijana? Hii ni mambo ya kudanganya watu, nimekwambia. Wanaletanga kitu uone kama ni kizuri ili uunge mkono wapate kile wanataka. Tunajua kichwa ya hii kitu ni mambo ya inclusivity ambayo Raila alikuwa akitaka prime minister mwenye nguvu na alifeli. Mpaka waleo anasikia aibu kurudi nyuma kuambia wananchi mimi sikuwa nikitaka hii. Tulisikia wakati ilionjwa 2019, tukasikia Kalonzo, tukasikia Alfred Mutua, tukasikia Atwoli wakisema wako wakitaka prime minister wako wapandwa na rais. Saa hii BBI inapatia rais mamlaka. Kwa hivyo hatuungi mkono. Hii ni kudanganya youth. Youth lazima waamuke. Kuna Minister of Youth imefanya nini? Ingeba imefanya mambo hayo. Hii ni kuonyesha serikali ya Uhuru Kenyatta imeshindwa na kuajiri vijana. Inawaambia mambo ya kufungua makazi. Inafaa kuajiri vijana, si kuambia watu wafungue ni serikali gani itaendeshwa bila kuwa na ushuru? Kama youth watafungua 30,000, watachukua miaka 7 bila kulipa. Hiyo Kenya itaendeshwa namna gani na tax?
Asante sana.
Kwa majina naitwa Evans Imam, naishi Sadia Likoni.
Naam.
Mimi niko kama youth.
Alright. Maoni yako ni yapi labda kuhusiana na ripoti ya BBI?
BBI ngaje bado sijasoma BBI, eh? Lakini nikifuatilia tu vile nasikia upande, manake imesaidia kama kwa upande wa youth, kwa upande wa biashara unaweza kuchukua kama miaka 7 ukitaka kufanya loan yako, kuchukua loan ufanye biashara yako, ndio baada ya miaka 7 ndio ulipe hiyo loan hiyo.
Alright. Kwa hivyo lililo kufurahisha zaidi inapokuja katika BBI na kwako wewe kuweza kuiunga mkono ni maswala ya kuzingatiwa kwa mavijana.
Yo, alafu tena kwa upande ya kubadilisha katiba vile sheria iko, manake hatungependa ile vita kama ya 2007 irudi kama ikuwe tena 2022, manake tunaona mambo ya 2022 inakuja vibaya, na ambapo imeanza mapema kuonyesha kuna vita ambayo huko mbeleni huko, ambapo tungependa yote ni iendelee. Kwa hivyo badilisha katiba.
Mimi naitwa Fred.
Fred, vipi hali?
Poa sana, nashukuru.
BBI ripoti umeisoma, umeisikia ama maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti kama hii?
Bado sijaisoma lakini naisikia.
Unaiunga mkono, unaipinga ama vipi?
Naiunga.
Unaiunga mkono kwa sababu gani?
Yaani naunganisha Wakenya pamoja. Ndio, na ajira kwa kazi kwa vijana na utapata.
Okay, labda mambo gani mengine huenda mbali na labda nafasi za uongozi, ajira kwa vijana, mambo yapi mengine ambayo umeyasikia ambayo yamekupendezea katika ripoti kama hii?
Mi kwa kivyangu chenye napendelea zaidi ni watu wakuje pamoja, watu wapendane na kazi kwa vijana itokelezee. Hivyo tuwapate kazi.
Asante sana. Shukran, asante kwa wakati wako.
Haya, nashukuru.
Nifanye introduction yangu.
Nitakuelekeza.
Na mtazamaji, kumbuka pia mojawapo ya mambo ambayo ameweza kugusiwa katika BBI ni masuala mazima ya people living with disabilities, walemavu. Inataja kwamba mambo mengi tu kuhusiana na jinsi ambavyo zaidi walemavu waweze kuzingatiwa na kuona kwamba ameweza kupatiwa kipaumbele. Niko na mojawapo ya wazee hapa ambaye ni ndugu yangu, ni babangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Israel Yona Wadesa.
Naam, ndugu yangu, BBI umeisoma?
BBI sijaisoma, nimeisoma lakini bado naendelea nayo.
Naam, labda kimtazamo wako unaiunga mkono, uiungi mkono, ama kwa jumla maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti hii ya BBI?
BBI inaiunga mkono, lakini kuna baadhi ya vipengee ambavyo tungetaka viangaliwe, kama hii ya kuongeza masenators kwamba wawe wawili wawili kila county. Hapana, afadhali mmoja tu ili mzigo uwe pale pale, kwa sababu mkipanua executive kule ndani basi wanaongezeka.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hawa waache tu wale wawili, waache mmoja pale, senator awe mmoja tu. Na jambo lingine, walemavu wametaja, lakini bado hatujaridhika kwa sababu marginalize wameitaja kwa mambo mengi, lakini kwa namna mbalimbali na bado hatujatosheka. Lakini kuna wenzangu ambao wako kule juu, kina Isaac Mwaura pamoja na mbunge wetu mteule ambaye yuko pale bungeni. Yeye najua tukikaa kwa mikutano yetu ya walemavu tutazidi kuanalyze kuhusu hii BBI. Otherwise mimi naiunga mkono.
Vyema kabisa. Kujumuishwa kwa nafasi ya waziri mkuu na manaibu wake pamoja na kutambuliwa kwa nafasi ya kiongozi wa upinzani katika ripoti kama hii, ambapo kumbuka ni masala mazima haya ambayo yatajumuishwa katika katiba. Inapokuja katika ngazi hizo za uongozi, maoni yako ni yapi?
Ndio maoni yangu ni kwamba kama ofisi ya mpinzani itatambulika, basi wale manaibu mawaziri wakuu watoke upande wa upinzani, lakini waziri mkuu atoke upande ule wa serikali, kwa sababu serikali itakuwa imebeba kila kitu, executive serikali itakuwa imebeba kila kitu. Alafu hii BBI mnajua tumemuongezea rais nguvu zaidi, unaona tumeregesha kama zile za zamani. Kwa hivyo wale manaibu mawaziri wa waziri mkuu inatakikana watoke upande ule wa upinzani, at least upande ule wa upinzani hata wao wahisi kwamba wako inclusive kwenye BBI.
Asante sana, shukran sana na asante kwa wakati wako.
Hata mimi nasema asanteni sana, nimeshukuru ndugu yangu Jonathan Mwanzia.
Karibu, asante.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Makame Mbwana. Mimi ni mfanyaji kazi wa Reach Out Center Trust. Mimi ni mkazi wa Likoni, na vile vile nashukuru, ni fursa kubwa sana, na nilikuwa niko na hamu sana kuweza kukutana na wanahabari kuhusu swala kama hilo la BBI. Hilo swala la BBI kusema la ukweli, kama mimi naliunga mkono 100%, kwa sababu vile naona BBI ni swala ambalo ni la kutaka kuleta mabadiliko ya mwananchi wa Kenya hii kwa jumla. Kwa mfano, kwanza mimi naunga mkono BBI kwa sababu sera yenyewe mwafaka ya BBI baina ya viongozi wetu wawili, Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na mpinzani wake mtukufu Raila Amolo Odinga. Kwanza kwa ile handshake tu waliotuletea, ile ni mfano bora wa amani katika nchi hii yetu ya Kenya, na hilo mimi ningelifurahia na limenipendekeza sana kulingana, unajua shabaha zaidi ya viongozi ni kuwa na ule umoja na sio utengamano. Kwa hivyo ile swala kama ile la handshake limeleta umoja na mimi limenipatia courage ya kuweza kuwa na imani baina ya hawa viongozi wetu wawili hawa wa nchi yetu ya serikali ya Kenya.
Mimi kwa jina naitwa Imam Shirazi, ni mkazi wa Likoni, mzaliwa wa Mombasa.
BBI unaionaje wewe?
Kwa upande wangu kuna mtazamo tofauti ambao mimi kama mwananchi wa Kenya nina mtazamo tofauti kama mwananchi. Kwa upande wangu wa BBI mimi siungi mkono.
Kwa sababu gani labda?
Nitasema BBI siungi mkono katika maswala, nitagusia swala kama moja.
Naam.
Sasa BBI siungi mkono kwa sababu ya viongozi wanatengeneza nafasi za kupata nafasi za utawala kusudi hao warudi madarakani ama waongeze nafasi ya hao wapate kututawala sisi kama Wakenya. Hilo ndo jambo moja lilofanya kwamba mimi sikiunga mkono BBI.
Kwa hivyo inapokuja wanasema kwamba ni kusawazisha nafasi za uongozi haswa kutatua mzozo unaokuwepo haswa baada ya uchaguzi. Huoni labda kwa kiwango fulani kujumuishwa kwa jambo kama hilo katika BBI labda litasaidia pakubwa kutatua mizozo ambayo wakati mwingine tunaishuhudia baada ya uchaguzi?
Kusema kweli, hilo swala la kutatua mzozo ndiyo sawa, nitasema liko sawa, lakini katika maswala ya BBI narudia tena kama vile vile mwanzo kwamba siwezi kuunga mkono ni kwa sababu ya nafasi wanaotafuta viongozi ili wapate kufanya kazi zao kama ilivyo awali walivyokuwa wanafanya. Yaani wanajitafutia nafasi hao kama viongozi kusudi wapate kututawala vizuri zaidi, nitasema hivyo katika fahamu yangu. Kwa hiyo ndo nitarudia pale pale katika point yangu kwamba siungi mkono.
Asante sana, shukran.
Kwa majina ni Bragin, mimi ni mkazi wa Mombasa, na kusema kweli hii issue ya BBI ili launchiwa juzi, naweza sema mimi kibinafsi, in the first place BBI sijui ni nini. Hiyo sijui ni nini. Nimejaribu kuifuatilia, kuisoma, lakini hainiingii kabisa. Yaani sioni tofauti, haina tofauti na constitution. So what I know kibinafsi, BBI is just something kenye ita benefit some individuals, si Wakenya at large.